Na mamia ya wanafunzi mapema leo walikwama katika vituo tofauti vya magari ya usafiri wa umma baada ya Wizara ya Elimu kuahirisha ghafla ufunguzi wa shule. Wazazi waliokuwa na ghadhabu walilaumu serikali kwa uamuzi wake wa kuchelewa licha ya kufahamishwa kuhusu utabiri wa hali ya anga. Haya yanajiri huku Wizara ya Elimu ikiwaagiza wakuu wa shule kuhakikisha wanafunzi waliofika shuleni wanasalia humo. Laura Otieno ana maelezo zaidi.
Taswira katika steni ya Kisumu Jumatatu asubuhi. Wanafunzi wakiwa na mabegi yao tayari kwa muhula wa pili, wakisalia bila mwelekeo baada ya safari yao kukatizwa ghafla. Hali hii ikifuatia tangazo la serikali kuahirisha ufunguzi wa shule hadi tarehe 6 mwezi Mei. Katika agizo hilo lililochapishwa usiku wa manane, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alibaini kuwa uamuzi huo ulichangiwa na hali ya mafuriko yanayoendelea sehemu mbalimbali humu nchini. Hatua hiyo ya ghafla ikizua ghadhabu.
Mvua haijaanza jana, haijaanza juzi. Kwa hivyo it doesn't make sense maana ya wao kuleta circular saa 7 ya usiku, hata nani alikuwa online.
Parents wengi wajui watoto wako wako wapi. Mimi kama sahi huyu wangu wenye wameenda Nairobi sijui yako wapi. Sija communicate na yeye, hatujaongea.
Niliamsha mama yao saa 11:30, akatayarisha watoto wangu, nikawabeba kama kawaida kuwaelekeza shuleni. Kufika kwa gate ndio mama yao ananipigia simu, ananiambia shule amesikia kwa taarifa ya Inooro, shule zinafunguliwa next week. Nilishikwa na mshangao.
Vilevile, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang aliagiza waratibu wa elimu katika kaunti zote 47 kuhakikisha kuwa wanafunzi ambao tayari wamefika shuleni wanasalia humo. Kipsang pia alitaka waratibu wa shule kuhakikisha kuwa majumba ya uhifadhi wa vyakula vimesitiriwa ipasavyo na wasimamizi hao kutoa ripoti kila siku kwa Wizara ya Elimu. Wazazi bado wakieleza kutoridhishwa na hatua hizi za serikali.
Tunahofia kwa sababu kuna shule ambazo mchana mto haijafurika, lakini ikifika jioni mto imefurika. Sasa watoto hawa wataweza kusaidiwa namna gani?
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.